Kulike, comment na kusubscribe kupata habari mpya.
Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV.
Kama mimi jinsi nimetoka kwa hiari, mpaka nimetengana na ndugu zangu. Nimwambia mimi nitaenda kule, naenda kuanza maisha mapya kule. Na nyie kama mmenitembelea kama huko umetufurahisha, na nyie unaweza kutoka. Wengi hata ni marafiki zangu na wengi ni ndugu zangu. Mimi nashauri wale kama maisha yamewashinda kule, haja huku, kwa sababu huku kuna ruhusa zote. Ukishapanda shamba kuvuna, unauza, unanunua hata mbuzi. Lakini kule utauza nini? Utalima nini?
Wananchi wanaohamia katika kijiji cha Msomera wakitokea Ngorongoro waanza kumpongeza Mama Samia wakiwa bado wapo safarini.
Kitu mimi nasema kama Jeli Biro Mpango, nashukuru sana rais wetu kwa kitu mwenye ametutendea hata kabla hatujafika nyumbani. Tunafurahi, tunashukuru sana yetu Samia Suluhu Hassan.
Baada ya mapokezi hayo, maafisa tarafa kutoka Ngorongoro na wilayani Handeni wakiwakaribisha wananchi hao katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, nao wakasema.
Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameendelea kuiongoza nchi yetu kwa hali ya amani na utulivu, na mpaka hivi sasa tunapoendelea na zoezi letu, wananchi hawa wamekuwa wakifika katika maeneo yao ambayo wamechagua kwenda. Hakuna malalamiko ya aina yoyote ambayo tumekuwa tukiyasikia dhidi ya furaha tu ambazo wamekuwa wakizipata. Na kila mara tunapofika hapa Msomera tumekuwa tukikuta mabadiliko katika ndugu zetu ambao tumekuwa tukiwaleta hapa. Wengi wao hivi sasa wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo, fursa ambazo walikuwa hawazipati kule katika tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwasapoti wananchi hawa ambao wamefanyiwa tathmini na kuhamishwa na kupata stahiki zao zote ambazo wanastahili kuzipata. Hiyo basi kaya zote kwa ujumla zilizotoka kwa siku ya leo ni kaya ni 58 zenye watu 228 na mifugo 355. Ndugu yangu afisa tarafa, kwa maelekezo niliyopewa na viongozi wangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Kanali Wilson Sakulo kanielekeza nifike hapa niweze kuzikabidhi kaya hizi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaya hizi zimefika salama. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Handeni, ndugu yangu afisa tarafa, ninaomba nikabidhi kaya hizi zikiwa katika afya njema, na naamini hapa pia kwa sababu tumekuwa tukiwaleta watu mara kwa mara hapa na tumekuwa tumewakuta wakiwa na mabadiliko katika afya zao. Naamini wataendelea kuwatunza na wataishi katika afya nzuri na mtawapa mafunzo mbalimbali yakiwemo kutunza amani ya nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Kuonyeshwa maeneo yenu siku ya leo, ambapo kila kaya itaonyeshwa nyumba ya makazi, lakini mtaonyeshwa eneo la kilimo lenye ukubwa wa ekari 5, mtaonyeshwa maeneo ya huduma za jamii, mtaonyeshwa eneo la malisho, lakini mtakuwa na nafasi ya kupewa hati miliki ya maeneo mtakayokuwa mkiyamiliki, na maeneo hayo ambayo yenye ukubwa wa ekari 2.5 yatakuwa yakimilikiwa na kaya hizo kuanzia leo. Niwahakikishie kwamba mtakapokuwa katika kijiji cha Msomera wilaya ya Handeni mtaweza kupata huduma zifuatazo. Tuna shule ambazo zimekwisha jengwa kwa ajili yenu, shule za sekondari na shule za msingi. Tuna kituo cha afya, tuna zahanati, tuna eneo la malisho lenye ukubwa wa hekta 22,000, lakini pia tuna mabwawa mawili kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Kwa hiyo tunawahakikishia mifugo yenu na kaya zenu zitakuwa salama kwa kipindi chote mtakachokuwa Handeni.
Kukaribisha wageni walioingia leo, karibuni. Msomera ni nzuri, mambo anaenda. Nimetokea Ngorongoro, sasa hivi mkazi ya Msomera. Mambo mengine kama kilimo, kilimo iko vizuri na afya iko vizuri. Kingine ni Barabara yenyewe sio mbaya, umetengenezwa huko vizuri na biashara inaenda vizuri. Kama mimi mwenyewe kwanza ni mfanya biashara, gari yangu yenyewe ambayo napiga naye daladala ile pale ndio iko pale, dereva wangu ile pale anatembea naye. Kwa hiyo mambo mazuri hapa Msomera, lakini kama sio mpambanaji, hata upewe hata milioni 100 hamna kitu ambacho utafanya. Kwa sababu pale Ngorongoro saa nyingine unaweza kuingia kufika saa 12 hakuna kupita getini, lakini huku hata saa 6 usiku unapita popote na usalama yupo. Kweli kitu nzuri kuliko yote, achana mambo mengine. Ardhi sasa hivi nalima kule Ngorongoro hakuna kitu ambacho nakuwa nalima. Kilimo mimi sija kufeli hata siku moja. Mvua kushapiga hatua kwanza, mimi naweka mahindi chini na maragi. Na nikiwagega lazima nirushe mpaka navuna watu waone. Hata kuingia kwenye akaunti yangu uandike tu jina Daudi Magesen, unakuta kila kitu. Kwa hiyo sija kufeli kwenye kilimo hata siku moja.
Mama Samia amefanyia kazi kubwa sana. Baada ya kuwaleta nyinyi hapa, sisi wenyeji ambao mliotukuta hapa tumepata neema kubwa, pamoja na nyinyi pia ambao mliokuja walianza kuja mwanzoni. Nafikiri kwa wale waliokuja sasa hivi mmeona kuwa wamepata neema kubwa sana, hata nyuso zao zinaonyesha kuwa neema waliokuja kukuta hapa ni neema kubwa sana.